Naam, waligani yetu kwa Fety Media ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa, tunakutana hapa Fety Media. Lengo ni kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto, habari kemkem kutoka huku na kule. Moja kwa moja unakwenda kuzipata hizo zote kupitia kupenda kabisa ya Fety Media. Yako mengi makubwa ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Cha msingi ni kuendelea kwa pamoja sambamba mpaka mwisho kwenda kuyajua ni yapi hayo ambayo tuko nayo siku hii ya leo. Cha msingi ni kusubscribe na kutani on notification. Ukisha subscribe na tena on notification, na kaa unatulia, unasubiri kuzipata habari moto moto kutoka kwetu. Licha ya habari au licha ya kupeana burudani za hapa na pale, tunakuwa na tips hapa na pale, tunashauriana, lakini licha ya hayo yote tunakuwa tunapeana elimu mbalimbali za kimaisha na mambo mengine mengi tu mazuri ambayo kama binadamu au kama vijana tunatakiwa kupeana ili mradi tupate kupushiana. Licha kama hatuna pesa ya kugawa kwa kila mtu, lakini pia kwa ushauri ketu haka basi kanaweza kufikisha sehemu fulani. Bana, tunaelekea katika siku, maana sema mwezi ndio huo unaanza kuyoyoma. Tunaelekea katika siku zibaki kama siku 9 kuelekea siku kubwa ambayo Watanzania wengi na fans wengi wa music hapa Tanzania wamekuwa wakisubiri kwa hamu kwa ajili ya kuja kujua yupi ni yupi atakaye kiibuka kinara siku hiyo, yupi ni yupi ambaye atang'oka na awards nyingi usiku huo au siku hiyo, siku ya Tanzania Music Award. Music Awards. Umeona eh? So I'm sure kuna baadhi ya wasanii hapa watakwenda kufurahi sana siku hiyo, lakini pia kuna wengine ambao as you know always sisi ni watu ambao wako blame blame, lawama hazitokosekana. I'm sure kwamba kuna watu pia ambao watalaumu sana tuzo hizi za TMA. Humu ndani kuna mwenzangu JR Asin na kubwa kuliko kana sisi kwenda kufahamu ni lipi hilo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo kama kawa.
Kwema kabisa.
Kwema kwema, Mungu anasaidia kama unavyoona. Yeah.
Life linasemaje?
Life linaenda fresh kabisa. Yeah, tunakomaa kibabe hivyo.
Wewe kama mwanatasnia wa habari umejiandaaje juu ya ujio wa tuzo hizi tarehe 19 Oktoba hii ambayo inatarajiwa kufanyika pale The Superdome Masaki?
Mimi nimejiandaa vizuri, nimejiandaa kupokea tuzo na wasanii kwa wasanii wakali wote, na imani watachukua tuzo. Yeah, na imani tuzo zitakuwa vizuri. Yeah. Mimi na imani kabisa kila miaka inavyozidi kwenda ndo uboreshaji wa tuzo unazidi kukua. Yeah.
Nadhani unakuwa kutokana na hawa partners ambao tumewapata kuwaona humu ndani kwamba ni watu ambao watakuwa wako part of these awards zinazotarajiwa kufanyika tarehe hiyo 19. Tunamuona kuna MTV Base na Bet Star.
Yeah, hivyo ni vituo vikubwa, kwa mfano kama MTV Base ni TV kubwa sana. Kwa hiyo natarajia kuna yani tuzo hizi zimekuja kiukubwa zaidi, yani mpaka zinarusha hadi MTV. So bongo tu hiyo, na maana inaangaliwa sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali.
Kwa kuangaliwa huko, unadhani kunakuwa na impact gani katika ukanda wetu huu wa Afrika au wa Tanzania juu ya tuzo zetu hizi ambazo tumeziandaa?
Impact ni kubwa sana kwa sababu utaangalia Sauzi, kwa kuna wasanii wa Sauzi watajua, kumbe huyu jamaa ni mkali. Kwa kuna wasanii wengine wa underground wale watakuwa wanaonekana kwa ukubwa yani. Unajua zile washaonekana kwa huyu kachukua tuzo ndio itakuwa mkali hivyo yani.
Ndio. Okay.
Yeah.
Pia kuna listi ambayo wameitaja hapa ya watu ambao watatuumbuiza katika usiku huo, katika siku hiyo maalum ya tuzo Tanzania Music Awards. Kuna Harmonize, kuna Bibi Nandy, kuna Christian Bella, kuna Young Lunya, kuna Alikiba, Zuchu, Dulla Makabila, Marioo, Yami, Abigail Chams, Salha Abdalla, Mzee Yusuf. Naona wamechanganya, kuna watu wa hip hop humu, kuna taarab, pia kuna mziki wa bendi na vitu vingine vingi vingi. Unadhani kwa nini wameamua kufanya mchanganyo huo? Tumezoea tu walikuwa ni watu ambao kwa chukua tu ni hao watu wa Bongo Flava wanaimba.
Kwa sababu wanaona tuzo wanashika tu mbalimbali wataalamu wa hip hop, kwa hiyo lazima wachanganye. Ndio maana wameamua kufanya wachanganye madi watu wa Afrika.
Ndio. Alright. Pia kuna watu ambao wanakwambia hao watu wote ambao wameandikwa hapo wanaweza wasihudhurie, watu kama watatu hivi. Wadhani mpaka hatua hiyo kuwafikia wao kuwatangaza mapema kabisa hivi. Don't you think pengine labda Kuko na mpunga ambao umeshatembea na wao washa confirm kwamba sisi tutakuwepo siku hiyo. That's why hata kuna baadhi ya watu wameshare kwamba I'm going to perform there katika usiku huu au siku hiyo ya tuzo.
Ya, inawezekana pia, inawezekana labda ikawa ni chanzo cha kuwavuta watu ili wafike, watazame ama wafike.
Kwa nini nimezungumzia ni chanzo cha kuwavuta watu, na hiyo siku ni siku ya watu invitees, yani wale ambao wamealikwa?
Kwenye kutazama. Unajua ni wasanii wakubwa ambao wametumika, ila mimi na imani kabisa wasanii watahusika katika performance na watafanya vitu vikubwa sana. Yeah.
Unawaambia nini watu ambao wamekaa na kuendelea kuipiga dongo hizi maandalizi mazima ya TMA?
Wakashiriki wao kama wanapiga madongo waone kama ni rahisi ama inakuwa vipi. Yeah.
Kuna watu wamepata fursa kabisa ya kushiriki mule, lakini wameomba kwamba watolewe.
Hayo ni maoni ya mtu. Mtu kabisa anaona kabisa mimi level zangu zishakuwa kubwa, kwa hapa sipaswi nikae hapa, kwa ni yeye anaona kabisa sitakiwi nishiriki kwa sababu moja mbili tatu. Pia mtu unavyokosa tuzo alafu anachukua mwingine, na maana unampandisha. Kwa hiyo anaona kabisa hii level niyofikia mimi nishindanishe nao kweli?
Sasa huoni kama ni ubinafsi wakute kutaka mwenzio naye artist naye ashine? Wewe usha shine is fine. Sasa huoni pengine ukishindana naye pia unamjengea kwamba okay, next time na yeye apate kuja kuwa mtu mkubwa, ili Tanzania yetu ipate kuja kuwa na watu wakubwa wengi wenye kufanya mazuri katika muziki.
Utu ukubwa ni kazi tu, jinsi mtu unavyofanya kazi yako kwa ubora ndio unapata ukubwa. Lakini pale
Lakini hiyo ni kama ni platform ya kumpandisha mtu.
ya ni kama platform, lakini kufanya kazi fresh tu. Mbona kuna watu hawana tuzo wakina Mr Blue, lakini wasanii wakubwa mpaka leo yani, alafu na wamedumu kinoma, hawana tuzo. Mr Blue wapo wengi tu, sio tu Mr Blue.
Wanakwambia baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamefanya hiko kitu walikuwa wametakiwa waandike barua BASATA ya kuomba kwamba tunahitaji tutolewe katika hizo, waandike barua katika bodi inayohusiana na masuala hayo ili mradi wapate kutolewa katika hizo tuzo na sio kwenda mtandaoni kutangaza. Ni kama unaishusha, ni kama kuishusha hadhi tuzo yenyewe ya nyumbani.
Ina maana mpaka wamejitoa, ina maana wenyewe hawajakaa nao karibu kwamba utashiriki katika tuzo. Ina maana wenyewe imetangazwa mtandaoni. Kwa hiyo wenyewe ana haki. Inatakiwa mtu tunampanga kabisa. Tunakuwa na tuzo moja mbili tatu.
Lakini mmeshasajia BASATA mnatambulika ni wasanii fulani katika sheria fulani, is fine.
Sasa kama mtu hataki tuzo, si unaachana naye, sio lazima umweke.
Sasa ile ya kusema waandike barua ndo watu wakutoe imekaaje?
Yaani inatakiwa unaita kwanza. Kuna tuzo moja mbili tatu, nataka ushiriki tuzo, hata unampigia simu.
Sasa wewe pengine watu wataichukua kama ni kitu cha mchongo tu. Maana tumeshazoea bongo kwamba ni kitu ambacho cha kupeana peana. Kwa hiyo masuala ya kukaa kumuita mtu inaonekana kidogo kama ndio mnajishusha hadhi, pia hata nyie msiheshimiki.
Hapana, unamuita, unaweza kumpigia simu. Si unamuelekeza, tunakuwa na tuzo fulani tukuweke. Sasa kuliko hiyo mtu anaposti afu mwingine kuja anakataa. Kwa hiyo ndio hapo inakuwa inaonekana.
Unadhani kwa nini kwenye upande wa Bongo Flava kumekuwa na ugumu huu mkubwa sana kwenye masuala ya tuzo tofauti na wenzetu wa Bongo Movie?
Wanaita yani zamani ilikuwa fresh sana. Sijajua saizi wapi ni kitu gani ambacho kinakosa.
Au kila msanii anajiona anajiweza na hata hizo tuzo akiamua kuzianzisha anaweza akazianzisha, ndio maana kunakuwa na jeuri hii.
Sasa hapo ndo sijajua shida nini kwa wasanii. Itabidi ndio maana nasema yani hapo kuna umuhimu sana wa kuwa wanakuwa wanaitwa kama hivi baraza, huwa kuna moja mbili tatu, yani unakuwa wote. Huwa unatakiwa ushiriki, wewe ambao wanashiriki wanapigiwa simu, wanakaa sehemu moja. Wanaambiwa. Kwa hiyo na wenyewe wanatoa maoni yao bana. Shida ni nini? Ukisema watu waanze kuongelea kwa mitaani inakuwa wanakosea, kwa sababu kila mtu huwezi jua maoni ya mtu anawaza nini, kitu gani ambacho akitaki mpaka yeye akakataliwa hapa.
Okay, la kumalizia tu bwana, niwakumbushe ndugu zangu, usiku huu yani utakuwa ni siku moto sana. Licha ya kwamba ametoa listi ya watu ambao watakuwa wakiperform katika jukwaa hilo la Tanzania Music Awards, pia ametoa listi ya watu ambao watakuwa wakisherehesha siku hiyo. Mshereheshaji wa kwanza ni ambao kwenye listi yao yupo, kuna Idris Sultan, kuna Alia Mohamed, huyu ni mtangazaji wa Wasafi Media. Huyu Idris ni comedian pia ni mwigizaji. Tuna Ommy Dimpoz, wengine mnamfahamu hivyo, ni mwanamuziki lakini pia ni mfanya biashara fulani fulani. Pia kuna Irene Kilenga, huyu ndo sijapata kumjua mpaka sasa hivi. So ni hao watu ambao watapata kusherehesha usiku huo wa TMA 2023 pale the Superdome Masaki. Jamani, stay tuned, mambo mazuri yanakuja hapa Fety Media. I'm sure tutaleta vitu moto moto siku hiyo hapa.
Hakika. Yeah.
Kwa kae karibu.
Wakae karibu kabisa.
Asante sana.